Na mtazamaji, tuingie kaunti ya Kakamega ambapo familia zilizopoteza wapendwa wao kufuatia ajali iliyotokea jana jioni kwenye barabara kuu ya Eldoret kuelekea Webuye sasa zinadai haki, huku maafisa wa polisi wakiimarisha msako kumnasa dereva aliyeaminika kusababisha ajali hiyo iliyofanyika karibu na kituo cha biashara cha Kaburengu na kusababisha vifo vya wanafunzi. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Kakamega Joseph Kigen ameeleza kwamba basi hilo lilikuwa miongoni mwa basi zaidi ya matano ya shule yaliyokuwa yakitoka mjini Eldoret kuelekea maeneo ya Busia na Bungoma kabla ya tukio hilo.
Familia zilizopoteza jamaa zao katika mkasa wa ajali iliyohusisha gari la kibinafsi na basi la shule katika eneo la Webuye kuelekea Bungoma sasa wanadai haki. Polisi mjini humo wanamsaka dereva anayeaminika kuwa chanzo cha ajali hiyo iliyosababisha vifo vya wanafunzi watano huku wanafunzi wengine na mwalimu wao wakijeruhiwa. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Kakamega Joseph Kigen anasema basi hilo lilikuwa miongoni mwa mabasi zaidi ya matano ya shule yaliyokuwa yakitoka mjini Eldoret kuelekea Busia na Bungoma kabla ya kugongwa na gari aina ya Mercedes ambalo halikusimama. Madaktari katika hospitali ya matibabu maalum ya Bungoma wanasema wanafunzi kadhaa na mwalimu wao wamelazwa katika hospitali ya Webuye, wanne kati yao wakiwa katika hali mahututi.
Some were referred to Bungoma Referral Hospital for ICU management. The remaining 11, they are doing well. I think some of them will be discharged today.
I was on phone updating parents how far we've reached. As I was doing so, I just found myself outside, yeah, bleeding.
Walioshuhudia ajali hiyo wakiwemo Edward Nalika na Wafula Vitali wanasema basi hilo lilikuwa limebeba takriban wanafunzi 21 na mwalimu kuelekea Busia baada ya kuzuru mji wa Eldoret lilipogongwa na lori kabla ya ajali hiyo kutokea.
Na watoto wamekufa wengi. Hata mimi nikaangalia nikasema hii ni huzuni. Tukashindwa sasa, hii kifo imekuwa mingi hapa Kaburengu, kwa sababu hii mteremko ikikuja, kama dereva angejaribu hata angepika honi, nikafikiri hii pasi ingeepa.
Kwa wameumia hadi hata hawangeweza hadi kupumua vizuri, lakini majeruhi ndo walikuwa wengi sana katika lile basi.
Wenyeji sasa wanaitaka serikali ijenge barabara ya kando kubwa ya kutumiwa na magari makubwa ili kuzuia ajali sawia. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.